Gilly Bonny Online TV.
Jina langu naitwa Martin Bashando Shaboka, ni nabii. Unajua hata hii chama cha mitume na manabii vimegawanyika mara mbili. Kuna kundi ambalo lina support hao watu kama Kiboko ya Wachawi, ambaye naye ni tapeli mwenzao tu. Utakuta anazunguka huko anawaomba hela, anazunguka kwa wengine wapigaji anawaomba hela, afu akikaa anasema huyu ndio kiongozi wetu. Lakini kuna wengine ambao tumeamua kusimamia haki. Au kina Kiboko ya Wachawi hawatakagi kutusikia watu kama sisi, kwa sababu wanajua hatuwezi kuwachekea kwenye wizi wao na dhuluma zao. Sasa nachojua kwamba yule dogo kwanza alikuwa anafanya kazi pasipokuwa na usajili. Ina maana hata hiyo aliyojitambulisha kama yeye ni askofu sijui wa kanisa lililotajwa hilo na msajili, alidanganya. Ametumia kanisa la mtu kudanganya kwamba ni kanisa lake. Kwa itakiwa ashtakiwe hata kwa makosa ya kugushi nyaraka. Na mimi naomba tu ni shauri serikali isiishie kwa Kiboko ya Wachawi, wachunguze wote hao, kwa sababu hata ile miujiza wanaoifanya, ingawa sasa tuna uhuru wa kuabudu, lakini kuna miujiza wanaifanya ni fake. Wana mtandao wao unaitwa Shaba. Kuna watu wanaigiza wagonjwa, wanaigiza vilema, wanaigiza kutapika viwembe, sindano, sijui nini. Yani ili kukamata tu ile saikolojia za watu kwamba pale kuna miujiza inafanyika. Kwa hiyo wangechunguza hivi vitu, lakini pia kuna utakatishaji, ule msamaha wa kodi, tax exemption ya serikali. Unakuta mfanyabiashara anapitia kwenye dhehebu au kwenye dini, anaagiza magari, anaagiza vitu vinaonekana kama vinakuja kwenye dhehebu husika, kumbe mtu anavipokea, akimaliza hapo anaenda kubadilisha majina, kama ni gari anabadilisha, anaweka jina lake. Kwa wafuatilia hadi mali zao. Kuna makosa mengi, kuna uhalifu mwingi unaofanyika kupitia haya makanisa, ambapo Mungu ameruhusu sasa hivi serikali iinue upanga wake ili kuleta wokovu wa kweli. Kwa wasiishie tu kuangalia hivi vikosa vidogo vidogo vya unabii feki, kuchukua 500,000 kuwaumiza Watanzania wa hali ya chini. Wachukue hatua pia ya kushughulikia hata hawa wanaokwepa kodi ya serikali kupitia tax exemption. Kwa mimi ninaipongeza sana serikali na ninasema hichi walichokifanya wanatakiwa wakifanye zaidi, wakomeshe ramli chonganishi. Pita kwenye makanisa ya kinabii utasikia bwana wewe umerogwa na shangazi yako, umerogwa na mjomba wako, umefanya kipi, umefanya vipi. Ile ni ramli chonganishi ambayo ni kosa kisheria. Unaweka faraka, mafarakano kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mama, kwa kusema mama amekuroga, mama. Ile ni ramli chonganishi. Kwa hiyo serikali ipitie vizuri, na mimi namshauri msajili wa jumuiya za kijamii ndugu yangu Emmanuel Kihampa, kaza moyo, piga kazi, wengine tuko nyuma yako tunakuombea, shughulika na hao wahuni. Hiyo habari mimi nimeiona mitandaoni. Nimeiona mitandaoni hiyo habari na sijafanikiwa kuona ile clip, lakini nimesoma maelezo kwenye peji mbalimbali. Ila kitu ambacho naweza kusema, kuna kipindi fulani nilikuwa naendesha kampeni mimi na timu yangu ya kuwahamasisha raia kurejesha silaha haramu kwa njia halali, yani wanarejesha polisi. Tulipewa kazi na polisi na tukaifanya kwa vizuri na kwa ukubwa mno. Baadaye tulikutana na jeshi la polisi tukawaomba watupe nafasi ya kufundisha uzalendo ili kuweka mahusiano mazuri kati ya askari na raia. Lakini baada ya hapo nilifanya juu chini kutafuta kwenye kambi za jeshi, ni muombe mkuu wa majeshi tuanze kutoa semina kwa wanajeshi ambao wanaonea raia, kwa sababu mimi nimewahi kukaa kwenye maeneo ambayo karibu na kambi ya jeshi. Kuna wanajeshi wengine wanafanyaga vitendo vya kuonea raia, kupiga raia, hawana mipaka kwenye ile kazi yao ama taaluma yao. Sasa haya matukio ni hilo tu limefahamika, ila naamini hadi kufika hatua hii limetoka hapa nje, kuna wengi chini huku wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanafanyiwa vitendo vya kikatili, ila wanakaa kimya kwa sababu aliyowafanyia vitendo hivyo unakuta ana nguvu au wamekosa platform, wamekosa watu wa kuwatetea, wa kuwapigia kelele. Kwa kitendo kama hicho, kitendo cha kulaaniwa sana, Na watu waliofanya matukio hayo sio wa kuchekewa, ni watu wa kuchukuliwa adhabu kali, hatua za kisheria zifanye kazi juu yao ili wawe fundisho kwa watu wengine bila kujali nafasi zao. Awe ni askari, awe ni mwanajeshi, awe ni usalama wa taifa, awe ni yoyote atakayefanya tendo kama hilo achukuliwe hatua kali. Kwa sababu fikiria, mimi na watoto wa kike, kwa binti alichomfanyia hicho, siangalii yeye kama yeye, naangalia je, huyu binti angekuwa ni mtoto wangu ningejisikiaje? Kwa mimi nimuombe Mheshimiwa Rais, IGP ni muombe, DCI na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hawa wahalifu waliofanya kitendo hicho wasiwaachilie wala wasiwawekee favor ya aina yoyote, wawahukumu hadharani ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Tunakutana na stori mtaani, sio tu kwa wanawake, bali kuna hadi wanaume wengine. Unaweza ukapita unaambiwa yule amewahi kufanyiwa mchezo mbaya kwa sababu alifumaniwa na mke wa mtu. Sasa fikiria, unamfumania mwanaume mwenzako na mke wako, alafu unaamua kumtendea ukatili wa kijinsia mwanaume mwenzako. Mke wako hana akili hadi amekubali yeye kulala ama kusaliti ndoa yako akaenda kwa mwanaume mwingine. Wewe unashughulika vipi na yule ambaye ameenda kulala naye? Shughulika na mke wako, mpe talaka, achana naye, anzisha maisha mengine. Au kama una uwezo wa kuvumilia, mvumilie, msamehe. Usianze kumpiga au kumshambulia mtu mwingine kwa makosa ya mtu ambaye anajua kwamba amekuoa au ameolewa na wewe na akaamua kukusaliti. Shughulika na yule ambaye amekusaliti, lakini usishughulike naye kwa kumdhuru, kwa kumuua na kumfanyia vitendo vya kijinsia, vya ukatili wa kijinsia. Kama jambo hilo limekuuma moyoni, achana naye, endelea na maisha yako mengine. Lakini kama unaweza kumsamehe, msamehe na uendelee naye. Mimi lile tukio niliwasiliana kwanza na Gekul mwenyewe na nikamuuliza hili swala ni kweli, yeye akasema sio kweli, limebuniwa. Akaniambia vitu vingi sana kwa sababu nimekuwa nafahamiana naye kwa sehemu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kama ni kweli alifanya lile tukio na amepelekwa mahakamani, lakini bado mwendesha mashtaka wa serikali amekuja kuifuta ile kesi kinyemela, hapo wamekosea. Ilibidi haki itendeke, haki itendeke, mahakama imsafishe, aidha imhesabie hatia kwa kile alichokifanya au ashinde kesi kwa kusingiziwa. Lakini kujitokeza tu DPP eti anafuta mashtaka, sijui hana nia ya kuendelea na jambo ambalo limedhurumu haki ya mtu, limemletea mtu ukatili wa kijinsia, yani ile issue haiko sawa. Na naona vitu vingi tu utasikia DPP hana nia ya kuendelea, oh sijui hii ina interest ya kijamii, oh ni la mtu maarufu. Ifike hatua sheria ifate mkondo wake, mahakama ndiyo imtetee, ya imsafishe mtu au imtie mtu hatiani. Kwa kusema hivi simaanishi kwamba nina uhakika kwamba Gekul alifanya hicho kitu, na wala simtetei Gekul kwamba hajafanya hicho kitu, ila hii kesi ingeunguruma mahakamani hadi kufika mwisho ndio ingejulikana mbivu na mbichi. Kwa sababu leo unaweza kuta wameistopisha hiyo kesi, lakini huyu mtu aliyetendewa vitu kama kweli amefanyiwa, akilia mbele za Mungu, Mungu aweze kunyamaza kimya. Ipo siku sasa hii ni mbaya zaidi. Ina maana kama Mungu alipanga kumpiga huyu ambaye amefanya hilo tukio na nyie mkaingia kumtetea ili kulinda heshima yake, adhabu ya Mungu inaposhuka inampiga yeye na nyinyi ambao mmehusika kumtetea. Nabii Sindano nimefahamiana naye huu ni karibia mwaka wa tano. Mwaka wa tano tangu mwaka 2020 nimefahamiana naye, lakini sikumfahamu katika picha ambayo nimekuja kuiona baadaye. Baadaye kuna changamoto nilipitia mwaka 2000 hapo kuanzia mwezi wa 7 wa 6, na kipindi hicho watu walinikimbia, alibaki na mimi kwa muda mrefu. Lakini kitu kilichonishangaza, kuna vitu alikuwa ananiambia alafu nikivifuatilia unakuta ni vitu vya kweli. Yaani unasema huyu mtu taarifa amezipataje?
Kwa tulienda naye mpaka ile 2020 na kuja kufunga ndoa, akanisaidia, akasimama na mimi. 2021 tukawa naye hadi tunakuja kuandaa mkutano, tukamuita waziri akiwa mgeni rasmi, tuko naye. 2022 akanitabiria kwamba Mungu anaenda kukupa gari, na kweli baada ya miezi 5 nikapata gari. Kwa tangu hapo nikawa namuona ni mtumishi ambaye ana Mungu, yani maneno yake ana Mungu ndani yake. Unajua nabii sio kujiita mimi ni nabii, ila nabii ni matunda, unachokizungumza kinaleta matokeo. Sasa mimi namuhesabu kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kikweli kweli, sio rongorongo, sio kanjanja, sio muongo muongo kama hao kina kiboko ya wachawi na type hiyo ya wengine wanaopiga piga ramli chonganishi. Huyu ni mtumishi wa Mungu mwenye maadili na anayefanya kazi ya Mungu kwa kujipa mipaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.